Karibu Tuzo Online.
Ligi imesimama na hakuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini moja ya watu ambao wamekuwa wakizungumzwa sana ni Mzaramo wa Yanga ambaye alizungumza kuhusiana na klabu yake ya Yanga kwamba ndani ya mechi 10 itakuwa na magoli 30, itakuwa na magoli 50, pointi 30. Sijui mnamuelewa. Tupo naye hapa azungumze juu ya kile ambacho alikizungumza na namna ambavyo Yanga imeendelea kucheza, lakini ligi ya mabingwa hii hapa mnaenda kucheza Rwanda. Sijui tunakuelewa.
Ah, mtanielewa tu kama kaelewa mzungu Bluda, kwa nini msinielewe? Mtanielewa tu. Sababu sisi kwetu tumepumzika hivi sasa, sababu watu wanyosha misuli, wanyosha viungo, wako vizuri kabisa, lakini cha msingi tutarudi tena kwenye ligi kuu. Tushakuwa tushapumzika vya kutosha sana, sijui umenielewa? Kwa hiyo tukisharudi katika ligi kuu tunaanza na golu 7.
Golu?
Golu 7 tunaanza nazo, sio 5 tena.
Sasa hiyo si taharibu mahesabu yako.
Nisikilize nikwambie. Hata mahesabu ikiwa 70 si ndio yangu hayo? Vibaya kupungua. Kama inazidi wewe kuna shida. Wewe ukiongezewa hela kuna shida gani sasa?
Kwa hiyo yazidi ile sio.
Nakwambiaje? Yaani tipu hii tumepumzika. Tukirudi tena tunaanza na 7-7. Nikwambie kitu? Kwa sababu Yanga itarudi hivi sasa. Kwanza itaanza magoli kipindi cha kwanza, kwanza mtu achukue goli 3.
Kipindi cha kwanza hicho.
3 4.
Kwa striker yupi? Konkon.
Asi hatuna striker sisi. Sisi timu yetu kumvamba style kule mbele kwa kuwa umjui. Mtoto anakuua tu ndio wewe. Sisi hatuna striker mmoja, sisi hatuna striker huyu ndo a. Yaani ule mfumo mpya katika Tanzania hii.
Mambo ya Fiston yasahau tayari.
Sasa siasa watu naambia walivyoondoka Fiston Kalala Mayele. Watu walichinja kuku, walichinja mbuzi kwa sababu wameondolea adhabu. Sasa afadhali ingekuwa yeye kuliko huyu bwana au huyu bwana aliyokuwepo hivi sasa. Pale yani sasa ndo kuna balaa pale.
Konkon. Bana.
Sasa kila mtu achukua 5.
Tumemuona na mpira unambamiza tu goli.
Nisikize nikwambie, sisi hatuna striker. Sisi mtoto anakuua. Hata kama amembamiza goli na goli ngapi?
Mbili.
Mechi ngapi kacheza?
Mbili.
Sasa unataka nini tena?
Kazi yake kufunga.
Ndio, sasa ndo kashafunga hivyo, sasa unataka fanyeje? Sisi mwaka huu tumejipanga kwa kufanya maajabu katika nchi hii. Inaweza kaisha ligi hapa watu wote wakatushangaa sisi.
Ndugu zenu wanasema nyie mnajifanya mnashinda huku 5-5, lakini wenyewe hao Super League.
Nisikize nikwambie, kwenda Super League sio shida. Wacha waende Super League, sio tarudi hapa. Kwani yeye alianzaje kwenda Super League?
Kwani anavyoanza nyie mlikuwa wapi?
Si alipitia njia hizi?
Yeye anavyoanza nyie mlikuwa wapi?
Nani?
Nyie.
Yaani wewe ukiwa na hela sio mdharau kakako. Sawa bwana, wewe utakuwa una hela tu, hakika kakako ndo mkubwa. Si umenielewa? Kwa hiyo Simba kafanikiwa kwenda kwa Super Cup. Sawa bwana. Na Super Cup inachaguliwa mtu kama wewe au mtu mwingine. Sawa, hata nichagulie katika ile timu zimeingia kule zote zile. Nani wafunga goli 5? Si yeye peke yake ndio wafunga goli 5 tu. Lakini kabarikiwa kwenda. Lakini kuja katika Tanzania hapa hakuna timu ngumu kama Yanga. Na hakuna timu tunaionea katika Tanzania hii kama Simba. Yaani Simba tunaionea sana sisi.
Ambaye amewakanda mechi mbili mfululizo.
Ah, sio mbaya.
Uliongea sana Tanga, kaniaminisha kabisa hapa vipi?
Hata wewe mpira ukuona.
Mpira. Kwani wewe uliniambia mnapiga mpira mnaulina ngao?
Kwani hiyo tumefungwa na Simba, tumefungwa na refari?
Ah bwana.
Asina kuuliza, tumefungwa na Simba, tumefungwa na refari.
Kwani refa alikuwa anacheza?
Yes, ndio kata magoli, tufunge nini? Na mikono.
Sasa offside zile Mzaramo.
Offside.
Sisi zilikuwa zinaonekana.
Na Singida naye. Singida naye offside.
Singida. Kwani Singida mmecheza naye?
Simba na Singida vipi?
Kwani Singida si alitolea?
Nisikize nikwambie, mtu mkubwa ukiwa unaonyesha vidole kila wakati, ujue una matatizo. Ila ukibisha ukijizima data, wewe jizime data tu, lakini unajua wewe una matatizo. Haiwezekani wewe mechi mbili zote wewe unashinda wewe kwa matuta tu. Wenzao wanafunga anakataliwa. Wewe mbona usifunge? Kama kweli wewe uko vizuri, kwa nini usifunge? Sasa wewe tuchukulie takwimu. Hata ukienda mahakamani, sawa bwana. Kule si kuna sheria? Si kuna sheria kule? Niulize sasa wewe. Unafikiri kuna uongo ukweli hauonekani?
Watu si wanadanganya na wanashinda kesi.
Nani adanganya wewe? Wewe unasema nini? Nisikize nikwambie. Yanga ilivyoanza kwenye Yanga Day mpaka hivi sasa, nitajie timu gani ya Nyavu zake hazijaguswa. Katika timu tukutana zote na nyavu gani hatujaigusa sisi? Nitajie.
Hayo mambo ndo aliyafanya mtani msimu uliopita, lakini hakuwa na kombe. Na wewe unataka ufanye hivyo usio na kombe?
Yule Simba mimi Yanga bwana. Sasa unaniambiaje?
Messi alifunga magoli.
Kafunga nini?
Si alifunga magoli mengi?
Yeye kafunga magoli mengi katikati ya ligi mpaka pate timu ipate moto. Kwa sasa hivi anakuambia wenyewe, tulia kwanza mpaka timu ichanganye. Sasa ligi ya mwaka huu ngumu. Sawa bwana. Mwembe uko njiani, unangoja embe zilivyo, utazikuta hizo. Watu wakuja na pilipili, wanapopoa na makota ya miti, wanaangusha, wanatafuna mbichi. Wewe unangoja zilivyo, utazikuta? Safari yote kujihimu, asikudanganye mtu. Nao tangu kuzaliwa ndio kaka, hata ikiwa taila ndio kakako huyo. Hata kwenye kao utakuwa umwiti tu kwa sababu gani? Akili zake sio nzuri. Utamwambia tu bwana ketu mkubwa yule pale, akili zake sio nzuri.
Ona wao kutangulia kwenda Super League huko ni ukubwa.
Ah, sasa nisikilize basi, mbona nataka mbona nishe maneno wewe?
Umesema anayetangulia
Nisikilize sasa nikwambie. Yes, kila Super League.
ametangulia.
Ah. Unaona mimi hapa nilivyo hapa? Mimi kuna siku nilipanda, niwahi kupanda helicopter. Ndege ya kisaa bwana, nyumbani huko. Kuna wakubwa wamenizimia hawajaigusa ile, hata kuifanya hivyo hawajaigusa. Ah, unasemaje? Kwa hiyo mimi mkubwa. Inatokea tu, inaweza katokea kuzumukia riziki. Sawa bwana, ukachukua ukaenda juu nini vitu kama vile. Sawa bwana, kwa sababu katika maisha kuna shahada. Sawa bwana, lazima uzipitie zile. Umeona mimi hapa nilipo hapa? Mimi nishapanda meli, nishapanda ndege, nishapanda treni, nishapanda gari. Hapa nipo bado jeneza tu, ndio sijapanda. Lakini vitu vyote hivyo nimeshavikwaa. Sawa bwana. Kwa hiyo na anu kadhalika katika dunia kuna shahada bwana. Kwa hiyo Simba ile katuonyesha shahada yake ndio ile, lakini katika mchezo wa mpira yani historia inafutika.
Na unawaonaje huko kwenye michuano hii?
Kuna michuano hiyo? Ah, useme uko pale pale tu. Kila mtu ana staili chake, atachukua chake. Kama yuko vizuri atapata mafanikio. Kama ndio mbavu zangu mama, umesikia vipi? Mbavu gomama gomama. Kazi anayo. Mbavu zangu atakuwa na kazi tu. Kwa sababu hakuna mchezo kwa manguli yote huko huko. Sasa sema mkubwa eh. Nasikia hiyo game hapo inapigwa hapo lupaso hapo. Sawa bwana. Nasikia wakubwa wengi sana wanakuja katika hiyo mechi hiyo. Nani atakubali kitumbo chake mtilie mchanga?
Kwamba wao hawatakubali wafungwe mnyama.
Nakwambiaje hapa 8 kule 8 16. Hata mimi sinakwambia. Kwa Simbele pale ile. Hapa 8 kule 8 16.
Alaha lilotunguliwa na Miquissone hapa.
Nakwambiaje? Hata Miquissone yeye yupo.
Sio. Si amerudi Konde Boy.
Hata kaudi wewe sika kaudi merudi mazinga ombwe. Karudi kama mdoli.
Washamfunga hapa mara mbili.
Mara mbili. Si miaka hiyo.
Basi mwaka juzi tu.
Hata mimi pengo sija sasa mimi hata pengo sina muda huo. Sasa hivi nina pengo, fikiri ndo atamfunga tena. Wewe subiri uone moto utavowaka. Lakini mimi najua kabisa hawezi kutoka hapa. Kwa Simba ninavyoiangalia ile. Jinsi jamaa wale jinsi walivyo. Asiseme kwa ushabiki kwa sababu mimi simo na nini, kwa sababu sema huyu kwa sababu yeye Yanga na nini. Ah, mimi sio Yanga, tunasema uhalisia kwa Simba ile pale, kwa tilipu hii. Hapo tutakuja na mdundiko hapo kuchukua magoli. Au kina
Mnakuja nyinyi tena sio wao.
sasa tutakuja kwa support sasa msiba gani wa kulia peke yako? Msiba watu watakao wakusanyike wote walie. Au msiba unalia peke yako msiba gani? Kwa sasa tuje hapo. Mimi sina peka rafiki zangu kina pasi milioni, wataalamu wa Simba, sababu kina Kisugu, sawa bwana. Mimi nasindikiza siku hiyo. Lakini najua siku hiyo na mdundiko hapo atatoka na magoli.
Wewe unawacheka.
Hata nisiwacheke vipi na timu yenyewe nayo. Timu hawana wale.
Muogopi Baleke. Magoli mawili tayari. Kibudi mkandaji.
Shida yenyewe Simba chakula kikae tumboni. Sawa bwana, Simba ndio shida yao iko hapo. Chakula kikae tumboni. Yeye anashinda goli 6, yeye anafungwa 3. Hata ndio timu gani hiyo? Umeona wale Yanga wale? Wale Yanga wana hatari wale. Wale Yanga kupiga goli 2 goli 1. Wanataka kucheza nao hata mwezi wale. Rudi shilo goli. Sijui umenielewa? Umenielewa hapo? Wale Yanga wale wanataka kupiga goli 2. Sawa bwana, ikupiga goli 1. Wanataka kucheza nao hata mwezi wale. Urudi shilo goli. Pia tunacheza tunatakiwa urudi shilo.
Ila kufunga tano unaweza ukapata taka moja.
Akifunga 5 na sasa watu sio wameridhika. Wana sasa hata tano zote tutarudisha hizo. Nani atafanya kazi hiyo? Lakini ukichukua goli 1 goli 2, unaweza kucheza nao hata mwezi wale. Sio yani hizo kianzio hicho. Ukienda kufungwa wewe maana yake haumo. Wewe kwa Simba kuwaona kule walivyokuwa wanahangaika. Watu mdoto ambao shikalo tutakufia hapa tutakufia hapa. Tanga hiyo.
Sasa mpira si magoli, kwani mpira kosa kosa?
Hata magoli hakufungwa kule.
Sio tumepiga goli mbili kule.
Goli mbili, mbona penalty mlifungwa na Simba ndio bingwa? Kama mbili si mngekuwa mmeshinda nyinyi.
Hata pena zimesababishwa na watu kwa sababu ile ngoma ingeisha dakika 90. Sasa tuendage dakika hatuendi kwenye matuta sisi tukafanya nini huko? Ndio na kwamba vipi toka tulipoanza sisi katika ile Yanga Day mpaka hapa tukofikia. Niambie timu gani tukutana nayo hatujatia mpira kwenye nyavu zao.
Simba.
Sasa Simba sisi tumecheza naye.
Si Tanga.
Zile ziliingia nini?
Inaingia wapi? Matokeo si dakika 90 0-0.
Sasa dakika 90 sasa tukufunga magoli.
Kwani ili magoli yahesabike inakuwaje?
Ndio nakwambiaje? Mungu sisi katika sisi tuwe mabingwa, sawa bwana. Na matokeo yake ndio umeyaona. Magoli mawili tumefunga, refari kakataa. Maana yake sasa pale mtu ndo katia fitina ile. Nako ne na ukaenda mahakamani nimekwambia.
Hata kama offside ni fitina za
Sisi tunafunga offside.
ile la Morocco ile.
Ndio offside. Ile lingine vipi?
Lipi? Ile sasa alipuliza filimbi mapema kabla hajafunga.
Kwa nini? Usiniulie wanangu. Yaani mtoto kwa mzembe wewe piga tu ndio anakomaa vile. Tuombe kwa dini zetu, Waislamu waombe, Wakristo waombe. Na waganga nao sasa wana waganga hapa au kazi yao kutusumbua tu usiku afu asubuhi nikopeshe unga.
Na waganga waombe Taifa Stars ishinde.
Sasa kumbe vipi? Sasa kumbe kazi yao nini? Wao wanasumbua watu mitaani huko, mtu anaota tende anakuwa na majipu na nini, manake nini? Tufanye kazi ya kitaifa tu. Kimaendeleo. Tu kama huko Tanga huko. Sio asifika kile kwa msisi sijui kwa nani? Mnafanya kazi gani? Au ndio mnasumbua wauza duka tu. Asubuhi nikopeshe unga. Kwa nini usichukue toka jana? Anakwambia oh, kazi yetu hairuhusu kufanya kazi. Hata ndio uchawi wa maendeleo. Tufanye uchawi wa maendeleo. Tuipandishe timu tuende juu. Sawa bwana. Inapokuwa timu juu, kila kitu kinakuwa juu. Sio msikia kuna ujio unakuja hapo wachezaji wakubwa kutoka Afrika wanakuja katika nchi. Wewe unafikiri vitumbua vitakuwa viuzwi hapo? Sasa unaangalia upande mmoja tu. Oh, sijui usifanye hivyo. Lazima tuipushi timu yetu ya taifa. Na mimi nasema hapa Mzaramo, lazima taifa itatoboa. Mimi nakwambia hivi. Nishawahi kuongopea?
Tanga mkubeba ngao.
Ah, mimi nataka sio kuongopea. Mimi nataka nikwambie ukweli kabisa, ila dunia ndio imebadilisha matokeo yale. Sawa bwana. Na kujua hilo kama sasa tuko nafasi ya ngapi? Sio tu tulipo.